Mheshimiwa Katibu Tawala, tulikuja na mfumo ambao unaturahisishia kufikisha huduma kwa wananchi, na mfumo huo ni mfumo wa kanda. Mheshimiwa Katibu Tawala, kama nilivyosema, katika kata zetu zote 36 tunazo kanda 7 ambazo kimsingi moja ya jukumu lake ni kukusanya mapato, lakini kurahisisha kufikisha huduma kwa wananchi. Na hili kwa kweli limekuwa na mafanikio makubwa sana, na hata pongezi hizi ambazo Mheshimiwa Katibu Tawala amezitoa, msingi wake ni huo kwamba kwenye ukusanyaji wa mapato tumefika kila kipande cha halmashauri yetu katika kuhakikisha tunawahudumia, lakini tunakusanya mapato. Mheshimiwa Katibu Tawala, ili kufanikisha hilo kitendaji, na kwa sababu mapato ndiyo msingi hasa wa uendeshaji wa halmashauri, tulisema sisi twende mbali zaidi. Idara ya biashara wenzetu wamekuja nao na mfumo mzuri kwamba Kariakoo kwa ukubwa wake, na ili tuhakikishe tunaifikia Kariakoo yote kwa maana ya walipa kodi, tumeigawa katika kanda 4 za kibiashara ili kurahisisha ukusanyaji wa mapato, lakini pia kuhakikisha tunawafikia wananchi katika kutoa huduma. Mheshimiwa Katibu Tawala, utaona kwa wingi wa wananchi ndani ya halmashauri yetu, kwa sensa ya iliyofanyika mwisho tuko 1,300,000, lakini sisi kwetu kwa jiji, Katibu Tawala ni shahidi, tunayo population ya mchana, lakini tunayo population ya usiku. Maana yake kuna watu ambao wanakuja kipindi cha mchana kwa ajili ya kufanya biashara, lakini wengine wanabaki kwa maana ya wakazi, na hawa wote kimsingi lazima wapate huduma. Kwa hivyo kwa kupitia muundo wa kanda ambao kimsingi ni factor kwenye urbanization, ukisoma moja ya factor ya urbanization ni zoning. Kwa hiyo imetusaidia sana kuhakikisha population hii tunaitendea haki kwa maana ya kutoa huduma na mwisho wa siku tunakusanya mapato. Mheshimiwa Katibu Tawala, kwa upande wa utekelezaji wa majukumu yetu, kwa mfululizo wa miaka 3 au 4 tumeendelea kupata hati safi, na nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza watumishi walioko mbele yako, lakini kuwapongeza watumishi wote ambao pia wako ngazi ya msingi kwenye kata zetu na mitaa, ambao kimsingi wamekuwa ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa majukumu na hatimaye kuendelea kupata hati safi. Na mwaka wa fedha huu uliopita kimsingi tulikuwa na hati safi. Mheshimiwa Katibu Tawala, katika ukusanyaji wa mapato kwa miaka 3 kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Tawala wetu wa wilaya, tumeendelea kufanya vizuri sana. Ukiangalia kwa mwaka wa juzi bajeti yetu ilikuwa bilioni 89, lakini kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa na watumishi hawa na watumishi wengine wote ambao wako ngazi ya msingi, tulikusanya kiasi cha shilingi bilioni 111.7. Na utaona Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Tawala, ni almost 20 billion, kwa maana ya bilioni 20 iliyoongezeka. Lakini kwa mwaka wa fedha uliopita kimsingi kutoka bilioni 111.7 tumekwenda mpaka bilioni 132. Utaona ni jinsi gani ambavyo kazi kubwa inaendelea kufanywa na watumishi hawa, lakini na watumishi wengine wote kuanzia ngazi ya msingi. Kwa mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Katibu Tawala, bajeti yetu ni shilingi bilioni 152. Sasa kwa msingi huo huo wa kuendelea kufanya vizuri, tulikubaliana sisi pamoja, management pamoja na watumishi hawa na watumishi wengine, kwamba ili tufikie malengo ni vyema sasa tukatengeneza bajeti yetu ya ndani, kwa sababu trend inaonyesha tunafanya vizuri. Kwa hiyo tumetengeneza bajeti yetu ya ndani kiasi cha shilingi bilioni 172. Kwa hiyo sisi malengo yetu ni kwenda kwenye bilioni 172 na sio bilioni 152. Hiki ni kigezo kwetu ambacho kinatufanya kila mmoja afanye kazi. Tunao wakuu wa kanda ambao kimsingi kazi yao kubwa ni kushughulika na mapato. Kwa hiyo tumepeana majukumu hayo na kipimo chetu tukasema ili tufikie haya mapato, ili tuyafikie itakuwa ni performance based. Kwa hiyo kila mkuu wa kanda huko aliko anaendelea kufanya Kazi usiku na mchana ili tufikie malengo ya bajeti yetu ya jiji, ukiacha bajeti yetu ile ambayo ilipitishwa na Bunge. Mheshimiwa Katibu Tawala, swala la mapato ni moja. Upande wa pili ni kama alivyosema pia Katibu Tawala kwamba tunakusanya halafu tunafanya nini? Mheshimiwa Katibu Tawala, lengo letu sisi kwa mwongozo na kwa mujibu wa sheria ni kutoa huduma kwa wananchi wetu ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Bajeti yetu hiyo ambayo tumeisema bilioni 152 mpaka kwenda bilioni 172, 70% yake yote inakwenda kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ni kweli, nikiri na watumishi wenzangu wataungana na mimi kwamba tulikuwa na tatizo la utekelezaji wa miradi, lakini tukasema kwa sasa tunajipanga vyema ili kuhakikisha kwamba matakwa ya kibajeti, matakwa ya utengaji wa bajeti kwa maana ya 70%, 70% kwa ajili ya maendeleo, 30% kwa ajili ya recurrent kwa maana ya matumizi, tunaitekeleza ipasavyo. Mheshimiwa Katibu Tawala, tunaendelea kufanya hivyo kwa maana ya kupeleka fedha kwenye miradi kama ilivyosemwa. Kuna miradi mingi ambayo tumeitekeleza, kuna miradi mingi ambayo kwa kweli tulikuwa tunaona aibu kwamba mradi huu toka 2018, mradi huu toka 2016 mpaka leo haujatekelezwa, lakini miradi hiyo karibu yote 95% niseme ni kwamba sasa iko kwenye hatua za mwisho, na sasa tunatembea kifua mbele kama watumishi wa jiji la Dar es Salaam tukisema naam, tumetekeleza na tumetimiza wajibu wetu. Na katika usimamizi wa miradi kwa maana ya project management, tulikuwa na azimio kwamba ili miradi hii, wajibu wetu sisi watumishi ni kuhakikisha tunakwenda site, na hivyo sisi jiji la Dar es Salaam tumetenga siku ya Jumamosi kwenda kukagua miradi na kuona changamoto ambazo zipo, na hii ndio siri hasa ya mafanikio, kwa sababu tunaweza tukatenga, tunaweza tukapeleka fedha kwenye facility, lakini utekelezaji wa miradi ukawa ni very poor au ukawa hauna tija na kuleta matokeo chanya. Sasa kupitia ziara zetu za kila Jumamosi tumeendelea kufanya vizuri sana. Na Mheshimiwa Katibu Tawala, kwa sababu ya hiyo iliyotajwa ya ukubwa wa ukusanyaji wa mapato, uwezo wa kifedha wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, tunayo miradi mikubwa ambayo tumepanga kuitekeleza kwa mwaka huu wa fedha. Tunazo hospitali zetu ambazo tutaanza na mbili. Tulikuwa tumepanga tuanze na hospitali tatu, lakini tukasema kwa sasa tunaanza na hospitali mbili kubwa. Na kwa taarifa mpaka ya leo ni kwamba mkandarasi mshauri kwa maana ya consultant yuko kwenye stage nzuri ya kutukabidhi kazi na hatimaye tutangaze. Lakini katika kuhakikisha sasa tunawafikia wananchi kwenye eneo la afya, tulisema sisi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa wingi na wa mapato yetu, ujenzi wa vituo vya shilingi milioni 500 itakuwa ni aibu kwetu. Kwa hiyo tulipitisha azimio kwenye baraza la madiwani kwamba vituo vyetu vya afya vitakuwa ni vituo vya shilingi bilioni 4, na tunacho kituo kimoja ambacho kinakwenda kukamilika, ni kikubwa, ambacho kimsingi kina hadhi hata ya hospitali, kama ungekiweka kwingine kina hadhi hata hospitali ya wilaya. Lakini hali kadhalika kwenye upande wa elimu tumeendelea kupeleka fedha kwa maana ya utekelezaji na ujenzi wa miundombinu ya elimu. Mheshimiwa Katibu Tawala, tunalo takwa jingine la kibajeti ambalo ni la lazima, kwamba ni lazima tunapokusanya 10% ya mapato yetu ya ndani ni lazima tuyapeleke kwenye makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Katibu Tawala, ninayo furaha pamoja na watumishi walioko mbele yako, lakini mbele ya Katibu Tawala wetu wa wilaya kwamba tumeendelea kutenga kiasi hicho cha fedha kwa maana ya 10% ya mapato yetu ya ndani kwenda kwenye mfuko huo. Mpaka sasa, Mheshimiwa Katibu Tawala, mfuko wetu una takriban shilingi bilioni 18 ambazo kimsingi zote zinakwenda kunufaisha makundi haya ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Katibu Tawala, tunalo takwa jingine la kibajeti ambalo ni la lazima, kwamba ni lazima tutenge 10% ya mapato yetu ya ndani kwenda kwenye ujenzi, ukarabati na uboreshaji wa miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Katibu Tawala, takwa hili tunaendelea kulitekeleza ipasavyo. Tunaendelea kupeleka fedha, lakini tunaendelea kuwasimamia wakandarasi ambao kimsingi wako huko. Na baada ya maelekezo ya serikali kwamba 10% ya mapato inayokwenda huko kwenye barabara Inaratibiwa na wenzetu wa TARURA. Sisi kama wasimamizi tumechukua nafasi yetu ya kusimamia na kuhakikisha barabara zinapitika wakati wote. Baada ya kusema hayo, ni kushukuru kwa kunipa nafasi, nimshukuru katibu tawala wetu wa wilaya. Tunakushukuru sana na tunakukaribisha kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.